Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania pamoja na Zuchu. Watanzania pamoja na Zuchu, Zuhura Kopa huyo. Sasa kuna kipicha hapa kimeweza kupostiwa cha Zuchu akiwa natural kabisa kama tunavyofahamu. Kwa kibongobongo hapa bwana, ukiongelea wadada ambao wanajikubali kuwa very natural, wadada ambao wanajikubali kuwa na uzuri wao wenyewe, alafu hata kama watu wanasema wao ni wabaya sijui nini nini, lakini wanajikubali na hawataki kabisa kujiongezea mavitu vitu haya ya kuweka masajari sijui nini nini. Zuchu ni mmoja wapo. Zuchu anajikubali sana sana. Hata kama watu wanasema kwamba oh sijui ni mbaya sijui nini nini, lakini Zuchu ni anajikubali sana. Sasa kuna kijipicha fulani hivi ambacho kimeweza kupostiwa hapa akiwa very natural. Alafu hapa huyu akaja tu akasema, jamani hivi Zuchu ni mzuri? Naombeni leo jamani, muweze kuweka komenti zenu mniambie hivi Zuchu ni mzuri? Huyu akaja akasema tukisema mzuri tutakuwa tunakosea, tuseme ni wa kawaida. Chenye nampendea hajiongezei kama wengine, yeye yuko natural kabisa, hapendi vitu vya urembo kama wanawake wengine. Huyu akaja akasema kwamba da, kuelewa ulichokiandika inahitaji ule umeshiba dia, uwe umeshiba dia. Yakaja akasema shida ni shule, anasema kwamba ulioisomea. Yakaja akasema kiukweli mimi nimekuelewa hata kama umechapia chapia. So huyu hapa yeye alichokiandika nadhani nimekusomea kama ambavyo yeye alikuwa anataka kukisema, lakini sema ndio hivyo amekosea kosea na nini, lakini si mbaya. Kwamba bwana Zuchu sio mzuri ila ni wa kawaida. Na huyu anasema kwamba pia anachompendea Zuchu si mtu wa kujiongezea ongezea maurembo rembo kama ambavyo wanawake wengine wanaongezea. Huyu akaja akasema ndio maana Diamond Platnumz ana kazarau kila siku. Anaona sio level zake. Wewe unavaa kwamba wewe unafaa kuwa na Mac Voice wa Rayvanny na sio Diamond Platnumz. So huyu hapa anadai kwamba Diamond Platnumz waga anamuona Zuchu si level yake. Zuchu anafaa kuwa na watu kama Mac Voice wa Rayvanny na si Diamond Platnumz. Ni maoni yake, lakini sio maoni ya Diamond. Yakaja akasema comment nyingi za nini na amekuzidi uzuri, pumbavu kabisa. So hiyo inavyoonekana ni kwamba kuna comment nyingine tena alikuwa ameiweka. So ndio maana huyu hapa amekuja na kumwambia comment nyingi za nini wakati Zuchu amekuzidi uzuri. Kwa sababu kwamba kwani uzuri ni nini? Hao wanaojiita warembo, mkorogo jumlisha filter aonekane mrembo. Muone live unakimbia. Alafu anayejielewa angaike na mambo kama hayo, mwisho mnadai sio mzuri. Anasema kwamba ni hivyo vijiko na muunga kwamba yule ambaye hangaiki na hayo mambo mwisho mnamuona sio mzuri. Anasema mimi namuunga mkono Zuchu, atabaki kuwa mrembo wa jiji. Anasema kwamba aendelee, nyie wengine endeleeni na vijiko vyenu. Sasa vijiko sijui ndo vinini. Lakini huyu hapa anasema yeye anamuunga mkono Zuchu kuwa ni mrembo. Huyu mwingine akaja akasema yuko kawaida, mamake mzuri sura kuliko Zuchu. Zuchu ana sura babake ya kiume. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri, hebu hao mnaowasema waache vikopo na waje bila makeup. Anasema tuwaone kama watakimbizana tuwaone kama hatujakimbizana humu. Anasema yeye anajiamini na tunamuona natural beauty yake. Naona bwana. So hapa anasema hao wengine ambao watu wanaoona ni wazuri wakija bila makeup wala mikopo, yani vile mikorogo ndo watu wanaita hivi, unatumia sana makopo wewe. So huyu hapa anasema kwamba wakija bila kujipiga mikorogo masajari manini, watu wanaweza wakakimbizana Insta. Huyu akaja akasema uzuri gani jamani, semeni tu kweli. Huyu akaja akasema kwamba wazuri wapo na yeye ni mzuri pia. Huyu akaja akasema kwamba she is, kwamba yes, she is, kwamba Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema ni mzuri. Huyu akaja akasema yeah, Queen Zuchu yuko mrembo sana na anajikubali. Queen Zuchu azidi kuwaumiza vichwa mpaka wakome kukusema vibaya.
Naona bwana. So huyu hapa mwambia Zuchu aendelee kuwaumiza vichwa wale ambao hawampendi mpaka wajute. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni mzuri kidogo. Kidogo akanyosha na tu mikono, yani akatubana ni tu tudogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe endelea kuwa fani wa Nandy bwana, huko kwa Zuchu achana napo. So inavyoonekana huyu ni shabiki wa Nandy. So ameweza kuambiwa kwamba wewe endelea tu kuwa fani wa Nandy. Kwa sababu kwamba sawa, ila kwenye ukweli jamani, tusemeni ukweli. Zuchu ni mzuri lakini sio sana bwana. Huyu akaja akasema kwa uzuri hana, ila lebo inambeba. Yeye akaja akasema hebu angalia hiyo picha yako uliyoposti, utadhani umegongwa na gari la makeup. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Zuchu ni mzuri alafu ni mzuri tena. Anasema msichokijua kila mtu ana uzuri wake. Unaona bwana. Msichokijua kila mtu ana uzuri wake. Watu wengine wanadai kwamba mtu unaweza kumuona ni wa kawaida lakini uzuri wake upo kitandani. Yaani yeye kwenye sekta hiyo ni hatari. Mwingine unaweza kumuona ni mzuri wa sura lakini kitandani sio mzuri. Kwa hiyo kila mmoja ana uzuri wake. Yakaja akasema filter zinawadanganya jamani. Kwa sababu kwamba na kawachamba leo wanaomwandama, anasema kwamba na wewe upo kwenye hiyo listi. Huyu akaja akasema wewe wasemaje, ni mzuri au sio mzuri? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni mzuri tena sana tu. Anasema kwamba naomba wapige line na wale waliojichubua waje bila makeup. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe chambo la Zuchu lilikuwa lako. Anasema kashakwambia yeye sio mdoli mpaka awe unavyotaka. Alafu yote hapo yeye ni mzuri. Anasema ndio maana always hana makeup. Kuna mastaa mpaka leo sijawahi kuwaona bila makeup. Yakaja akasema kwamba kumwambia arekebishe ngozi sio vibaya na wala watu hawajasema ajichubue. Kwani nani alisema kupaka mafuta mazuri lazima uwe mweupe? Anasema kwamba anatakiwa ahudumie ngozi yake aendane na muonekano wake na wa kistaa kama anavyojibrand kwenye cheni za gharama, nywele nzuri, simu nzuri, gari nzuri. Kwa hiyo hakupaswa kupanic. Kama aliweza kurekebisha ile shingo aliyokuwa akipiga picha inakaza kwelikweli na kakamaa, naamini anaweza pia, hawezi kushindwa kufanya kitu kwenye ngozi yake niwe nzuri na thabiti.